Ziwa Naivasha baada ya kuzama, wakiwemo wengine wawili walioondolewa majini Jumamosi, wamepatikana asubuhi ya leo baada ya juhudi za kikosi cha kukabili majanga cha kaunti ya Nakuru kuongoza shughuli hiyo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na kina cha taarifa hii.
Ilikuwa hali ya majonzi na simanzi baada ya miili ya wapendwa wa familia zilizokusanyika fukweni mwa ziwa Naivasha kushuhudia matukio ya uopoaji wa miili ya wavuvi wawili waliofia majini.
So yesterday we were able to retrieve two bodies, and this morning they have been able to retrieve the balance of two bodies. Kwa hivyo mili nne ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukuwa handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa mochari.
Alikuwa ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi, anatokea saa 9. Mimi naongojea mzee wangu, nakuja naletewa habari amekufa.
Shughuli hiyo ilianza jana Jumamosi, miili miwili ikipatikana na jitihada za kusaka miili iliyosalia asubuhi ya leo ikifua dafu na kuzua majonzi na maswali mengi kwa wanafamilia.
The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake.
Na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia.
Kwa kipindi cha miaka 5 kufikia sasa, inadaiwa kuwa zaidi ya wavuvi 35 wameuawa kupitia mashambulizi ya viboko ziwani Naivasha.
In 5 years tunapoteza vijana zaidi ya 30. Na the government sasa ichukua advantage of bahari ambayo tuko naye hapa saa hii ili tuchukue advantage tutengenezee hawa vijana an alternative business idea.
Na wakipata job hawatasumbuana na mtu. Ni waungane waone venye tutasaidia vijana, tutapunguza hii kuaga juu lazima wanaenda kule kwa maji na kule kwa maji ni hatari.
Mataifa yaliendelea kama vile Miami yamenufaika pakubwa kutokana na rasilimali ya ziwa maeneo yao, walakini ziwa Naivasha na Nakuru wakidai yamekuwa kero, wakitaka kaunti ya Nakuru kutoa miafaka zaidi ya kazi.
Vijana Lake Nakuru wanapotelea, vijana kama wanaiba, hawawezi risk maisha yao hapa, hawawezi fanya maisha yao iende baharini, na vile vitu zinaonekana kwa hii bahari. Lake Nakuru vijana wanaingia game park. Unataka kuniambia ni mwizi mgani mwenye anataka ya urahisi anaweza ingia mahali kama hapo? Anaweza ingia mahali kama hapo?
Willy Dennis Njiru, TV47.